Tumebweteka. Huko nyuma tuliamka amka huko, sasa tumejisahau. Viwango vya maambukizi ya UKIMWI katika mkoa wetu wa Njombe vimerudi tena juu. Kwa hiyo ninawasihi sana sana sana, jikinge mwenyewe, kinga na wenzako. Zingatie mafundisho ya viongozi wetu wa dini. Vijana, acheni uasherati kwa faida yako, kwa faida ya familia yako. Sisi tunataka taifa lenye watu wenye nguvu, wenye uwezo wa kujenga taifa lao. Hatutaki tuendelee kuongeza tu bei na gharama za kutibu wagonjwa. Kwa hiyo nawaomba sana mnisikie. Njombe oye! Njombe oye! Na saa nyingine yanachangiwa na ulevi wa kupitiliza. Jamani, kila kitu kwa kiasi. Mkoa wa Njombe hatufanyi vizuri kwenye lishe bora. Sasa tatizo nini? Vyakula mnavyo. Kwa hiyo nataka kuwaomba, nimewaomba viongozi wa serikali, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa kimila, vyama vya siasa kufanya jitihada kuelimisha watu juu ya lishe bora. Tusiwalishe watoto wetu chakula cha kujaza tumbo peke yake. Tena nimeambiwa akina mama wengine wakati wanafanya biashara wanawapiga watoto pombe tu ili anyamaze waendelee na biashara. Hapana. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, hili ni jambo kubwa, ndio maana ninalisema tuzingatie. Toka siku ya kwanza mama anapopata ujauzito, kama ungeweza kuhesabu siku 1000 toka siku hiyo ya kwanza, ni siku muhimu sana katika uhai wa mwanadamu. Asipopata lishe bora katika kipindi hicho, maana yake ni kuwa ubongo wake unakuwa mdogo na hawezi kufikiri ya kutosha sawa sawa.